Mtanzania mkulima na mwekezaji katika sekta ya kilimo anayefahamika kwa jina la Richo Aloyce Mahondo, mkazi wa kijiji cha Lyamgungwe, kata ya Lyamgungwe, wilaya ya Iringa, mkoa wa Iringa, ameiomba serikali ya wilaya ya Iringa na mkoa kiujumla kumsaidia kufikisha huduma ya umeme katika eneo lake lenye mashamba makubwa ya kilimo na nyumba za kuishi yeye na wafanyakazi wake. Mkulima huyo ambaye ametoa ajira kwa watu zaidi ya 75 katika mashamba yake amesema tayari amefanikisha kuchimba kisima kinachotoa maji ya kutosha kwa ajili ya kilimo cha Umwagiliaji katika mashamba yake, lakini changamoto kubwa kwake ni umeme, kwani alianza akitumia jenereta kuendesha shughuli zake za kilimo cha Umwagiliaji, lakini akaona inampa hasara kutokana na gharama za mafuta kuwa kubwa, jambo lililomfanya aamue kuanza kutumia mfumo wa umeme wa jua, yaani sola, kuendesha mitambo ya Umwagiliaji, mfumo anaoendelea nao mpaka sasa. Na kwa sababu mfumo huo unategemea jua, hivyo kuna wakati hali ya hewa ikiwa mbaya, zoezi la Umwagiliaji linakwama kutokana na uwepo wa umeme wenye nguvu ndogo usioweza kusukuma mitambo ya Umwagiliaji. Hivyo kutokana na changamoto hiyo, Bwana Richo Mahondo anatamani kutumia umeme wa TANESCO wenye nguvu ya kuendesha mitambo yake ya Umwagiliaji, lakini shida ni kwamba nguzo za umeme zimeishia umbali mrefu sana kutoka mashamba yake yalipo, jambo linalomsukuma kuomba msaada wa serikali kufikisha umeme katika eneo hilo, kwani sio peke yake atakayefaidika na umeme huo, bali mpaka wananchi wa vitongoji vinavyozunguka eneo hilo watafaidika na umeme huo. Richo amesema endapo atapata umeme wa TANESCO, uzalishaji wake utaongezeka zaidi na ataendelea kutoa fursa za ajira zaidi ya ilivyo sasa, huku akichangia pato la taifa kwa kulipa kodi na tozo mbalimbali.
Mi kwa jina naitwa Bwana Richo Aloyce Mahondo. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Lyamgungwe, kata ya Lyamgungwe, na ninaishi hapa kama mkulima. Mimi nalima kilimo cha mboga mboga. Mimi naweza nikasema mimi ni mwekezaji wa ndani hapa hapa. Nilichukulia habari ya kilimo kwa sababu niliona asilimia kubwa ya watu ambao tumezunguka hapa tunategemea kilimo. Kwa hiyo niliona bora nijikite kwenye kilimo cha mboga mboga kwa sababu ndo ambacho kinaweza kuwa kinatusaidia. Sisi tunalima hapa mfululizo. Sisi hatusubiri msimu. Sisi kama nafikiri unavyoona we mwenyewe hapa kimechimbwa kisima kina mita 140. Kwa hiyo hicho kinatoa maji kama unavyoangalia wewe. Tumechimba bwawa, hilo bwawa ina maana ndo tunachota maji hapo, tunaendelea na kilimo hiki. Miundombinu nayotumia haikidhi. Eneo ninalo kubwa, lakini miundombinu haikidhi kwa sababu tunatumia, mara kwanza nilikuwa natumia mashine hizi za kutumia mafuta, bado nimetumia, nimeona zimekufa kufa, nimeamua hizi mashine nimeziacha, ndio nimefunga hii kampuni ya nini Lela nini. Kwa hiyo unakuta ndoo kidogo hii, lakini bado tu naye nimeona inafeli, labda ulimage kilimo cha maonyesho tu kidogo, lakini nayo nimeona inafeli. Na ndio maana nilikuwa naomba serikali kama ingekuwa inaweza inipige tafu angalau tupate umeme, kwa sababu niisha kuwa nimefanya tathmini, nikaita mtu wa survey akasurvey kutoka kule mpaka hapa, nikaona kama zinatumia nguzo 32. Kwa hiyo kama serikali ingeweza ikatusapoti ingekuwa ni vizuri zaidi. Kwenye mashine, kwenye generator, maana nimeona gharama inatumika kubwa, inakuwa tofauti na ninachokuwa ninakifanya shambani. Kwa hiyo ukipiga hesabu vizuri unakuta umetumia gharama kubwa kwa sababu ya mafuta, unakuta kipato kinakuwa ni kidogo. Na ndio maana nikaamua tena nifunge sola. Lakini sasa sola inakuwa ina muda mwafaka tu ambayo inaanza saa 12, ikifika tena saa 11 tayari tena maji hayaendelei kuvutwa. Nilifikiri wangetusapoti sisi wawekezaji wa ndani kwa sababu tunaweza kuwa tunawapa ajira watu huku asilimia iliyo kubwa. Maanake atakuja kunisaidia kulima, atakuja kusaidia kupanda, atakuja kusaidia kuvuna. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wanaweza kuwa wanafaidi. Mimi na support, ni kweli kweli wanavyosema kwamba kilimo kinaweza kuwa ni kama ni uti wa mgongo, ni kweli, kwa sababu hata sisi huku tunaona fursa tunapata, ila tunashindwa padogo.
Kama mimi hapa, yani pamebakia kidogo, wangenisapoti habari ya umeme huo, nafikiri ningefanya vizuri zaidi.
Kwa jina naitwa Paulo Yohani Simsigala, ni mwenyekiti wa kijiji cha Lyamgungwe huu mwaka wa 10 tangu nimekuwa mwenyekiti. Kwa kijiji cha Lyamgungwe kina wawekezaji wawili ambao wanatumia kilimo cha umwagiliaji wakubwa wakubwa. Na kuna mwenzetu ambaye anatumia kilimo cha umwagiliaji kwa kutumia kisima kirefu ambacho ndo naanza, Bwana Richo Mahondo. Huu mradi serikali ya kijiji unautambua. Una manufaa kwake yeye pia, lakini hata kwa wananchi, kwa sababu asilimia kubwa wananchi ambao mimi nimewatawala vipato vyao bado ni vya chini sana. Unategemea kufanya kazi za vibarua. Kwa kuwa mwenzetu ana mradi mtaji mkubwa kidogo, anawaajiri watu. Anawaajiri watu wengi sana ambao wanasaidia, kwa sababu sisi hapa bado tuna shughuli za maendeleo mara kwa mara. Kwa hiyo anatusaidia hadi michango mingine mingine, na bado hata kwenye kijiji chetu huyu bwana anatusaidia mambo mengi, kwa sababu anatusapoti kwenye ujenzi, kwa sababu ana kifaa chake cha moto, anatusaidia kusogeza mchanga, matofali. Kwa hiyo anatusapoti sana. Na anasapoti sana wananchi wa Lyamgungwe wengi sana ambao wananufaika kupitia huyu bwana. Kuna mradi wa mwenzetu Bwana Richo Mahondo. Huyu bwana mradi huu kweli unahitaji nguvu ya umeme. Ukiangalia hizi sola ambazo amezitundika bado kuna muda fulani zinafeli kwa sababu zinategemea jua kali. Sasa kipindi kama hiki ni kweli kipindi cha jua, lakini kwa mfano ukiangalia hali ya hewa leo kuna mawingu mawingu. Kwa hiyo manake leo kungekuwa na kazi kubwa hapa, manake maji ingeshuka, lakini maji yaliyopo ardhini ni mengi sana. Kwa hiyo angepata umeme wa lea, manake huyu bwana kweli uwekezaji hapo ungekuwa mkubwa kweli. Na mimi najua ningejivunia. Kwa sababu gani? Wananchi wa hapa wangefanya nini? Wangenufaika kweli, angeajiri watu wengi sana. Sasa leo unakuta pengine pana watu wachache, manake maji angekuwa yanatoka ya kutosha, manake tungekuta zaidi ya watu 100 hapa. Kwa hiyo kama kuna uwezekano, kwa sababu serikali, mimi najua serikali ni sikivu alafu ina fedha, wangetuletea umeme mpaka eneo hili. Na bado kuna mradi mwingine tena ambao uko hapo ni kama mita chache tu nao wanatumia nani sola. Kwa kuwa sasa serikali imetangaza kwamba umeme tunao mwingi mpaka unafikia mwingine inatakiwa tuuze nje ya nchi. Lakini mimi nifikiri kama kuna uwezekano Mama Samia angetusaidia yafuatayo: umeme ufike kwenye vitongoji vyote na vitongoji vingine, kwa sababu watu wa TANESCO mimi ndo nilikuwa nawapeleka kila kitongoji. Unakuta umeingia kwenye nyumba mbili, wanasema ni kitongoji tayari. Sio umeme umeingia kitongoji nyumba mbili. Kitongoji kina nyumba zaidi ya 30, zaidi ya 40. Lakini ukifika kwenye nyumba mbili wanasema sasa tayari umeshafika umeme kwenye kitongoji. Yaani wahakikishe umeme, kwa sababu wahitaji wapo wengi. Ufike kwenye mitaa yote watu, ili pengine hata wanavyosema wanataka kupeleka nje, basi ionekane wananchi wa hapa wanafanya ni wananufaika. Na bado pia kwa mfano mimi vitongoji nina vitongoji 10. Vitongoji 5 havina umeme kabisa. Kwa hiyo tungeomba, kwa sababu nguzo zingine unakuta zinaozea tu barabarani, zimeshuka muda mrefu lakini hazifanyiwi kazi. Kwa hiyo tungeomba hadi nguzo zile zisifanye nini? Wazisambaze kwa wananchi wanaohitaji umeme. Na ningeomba labda pengine kwa mfano hata watu wa TANESCO, kuna watu ambao wanajitoa kwamba wao wako tayari kugharamia umeme uingie kwenye nini? Kwenye majumba yao. Lakini sasa unakuta ukienda pale TANESCO wanasema uandike barua. Tunaandika barua tunapeleka pale, lakini unakuta hazifanyiwi kazi. Tungeomba labda pengine mtu kama amefikia kiwango kwamba yeye anataka alipie umeme kwa njia ya gharama, basi wale wangesaidiwa mapema kwa sababu wanakuwa wako tayari. Lakini tukiwa tunaenda alafu tena majibu yanakuwa hamna, watu wanakata tamaa. Lakini pia kwa mfano kwa miradi ambayo nimekutajia.
Naitwa Alex Maangalia, diwani wa kata ya Lyamgungwe kupitia Chama cha Mapinduzi. Shughuli kubwa za wananchi wa kata ya Lyamgungwe ni kilimo, 98% ni wakulima. Maisha yanabadilika kidogo kwa sababu kilimo chao ni cha kutegemea mvua. Tunahitaji tupate hasa umwagiliaji ili watu wapige hatua kiuchumi. Kilimo cha umwagiliaji kitalimwa mwaka mzima. Kiangazi watalima, masika watalima. Kwa hivyo kule kulima muda wote mazao yatapatikana, watauza, uchumi utapanda na maisha yatabadilika. Natambua wawekezaji waliopo kwenye kata ya Lyamgungwe. Mfano wa kwanza ni huyu ambaye tuliye naye hapa kwake. Yeye ni mwekezaji, anaajiri vijana zaidi ya 75 kwa ajili ya kazi, wanapata ajira. Pia anajitoa katika ujenzi wa madarasa, vyoo vya shule, anatoa gari, trekta lake, anabeba mawe kwa ajili ya maendeleo ya jamii. Kwa hivi ni mmoja ya mwekezaji ambaye tunamtegemea sana katika sehemu yetu. Serikali imeshaahidi kuwa 24/25 budget watahakikisha vitongoji vyote 95% vimepata umeme.
Kwa Kwa majina naitwa Mariam Omari Kiponda, ni mkazi wa kijiji cha Lyamgungwe, lakini pia ni mwalimu wa shule ya sekondari Mount Kombagulu. Leo hii nimekuja maeneo haya ambapo kimsingi ni maeneo ambayo nimekulia. Lengo la kuja hapa ni kuja kuangalia uwekezaji unaoendelea kupitia mwekezaji wetu wa ndani ambaye kimsingi anatuibua na sisi wengine tutambue kwamba huku nyumbani zipo fursa nyingi ambazo kimsingi zitainua vipato vya sisi kama wana Lyamgungwe na hata wawekezaji wengine nje ya Lyamgungwe ambao watapenda, watavutiwa kuja kuwekeza Lyamgungwe. Eneo hili ni la mwekezaji wa ndani anayeitwa Richo Mahondo ambaye yeye ameona awekeze nyumbani, na kuwekeza kwake nyumbani kunasaidia sana kuleta maendeleo katika kijiji hiki, na uchumi umekuwa ukikua kwa kasi sana. Nini kinakuza uchumi? Ni kilimo, ni sekta ya kilimo ambayo siku zote toka tunazaliwa tunasikia kilimo ni uti wa mgongo. Kwa hivyo tunapopata wawekezaji kama hawa, tunapenda na tunatamani serikali iwaangalie kwa jicho la karibu, changamoto zao zitatuliwe. Mfano hapa tulipo, mwenzetu mwekezaji amesema changamoto kubwa ni umeme, ili aweze kuendesha shughuli zake hapa na akaweza kufanikiwa akapata kipato kile anachokitarajia, akaweza kuajiri watu zaidi ya hao wanaoajiri. Ombi lake yeye kwa serikali ni kwamba serikali imsaidie umeme uweze kufika hapa. Na natambua Mheshimiwa Rais ana wawakilishi wake ambao kimsingi wanafanya kazi nzuri sana. Tuna waheshimiwa madiwani, tuna wenye viti wa vijiji, lakini tuna wakuu wa wilaya. Mfano wilaya hii chini ya Mheshimiwa Kheri James, kijana ambaye anaona vijana wenzake namna wanavyopambana kukuza pato la taifa. Basi ni matumaini yetu hata yeye ataweza kufika maeneo haya na kutambua changamoto zilizoko hapa, na yeye kwa uwezo alionao na kwa ushawishi alionao ataweza kutusaidia umeme ukafika mahali hapa. Hivyo basi ninaomba sana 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 viongozi wote, kuanzia kiongozi wa kijiji, kiongozi wa kata ambaye ni diwani wetu, tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha wawekezaji wa ndani wanapata fursa au wanatumia fursa zilizopo kupitia viongozi wao kuweza kunufaika ili kuweza kuwanufaisha na watu wengine ambao wanapatikana maeneo haya ya Iringa, hasa Iringa vijijini, kata ya Lyamgungwe. Ni kata ambayo mimi nikikumbuka huko nyuma ilikuwa haikuwa na maendeleo kama sasa. Zamani ilikuwa unasafiri umbali mrefu kwa mguu, lakini saa hizi ndani ya dakika 10 ushafika Lyamgungwe. Zamani ilikuwa unatumia masaa 3 mpaka kutoka Tanangozi mpaka kufika hapa Lyamgungwe. Lakini kwa namna neema ilivyotushukia, tunashukuru na tunaomba serikali iendelee kututazama. Mwekezaji katika kupambana kwake alifika hatua mpaka akapima kwamba ni kiasi gani, ni idadi gani ya nguzo zitakazoweza kutumika ili kuweza kufikisha umeme mahali hapa. Mwekezaji ametuambia kwamba ni nguzo 33. Ina maana huyu mtu ni jinsi gani anania umeme ufike mahali hapa. Mtu anapopiga hesabu inamaanisha tayari anawiwa na yupo tayari kusaidiwa. Ndio maana hatua za awali za kutambua kwamba ni nguzo ngapi zinatakiwa yeye kaishazifanya. Hivyo naomba nitoe rai kwa viongozi ngazi ya kata mpaka wilaya, mtusaidie ikiwezekana eneo hili liweze kupata umeme. Na kuletwa kwa umeme eneo hili, mimi na imani watu wengi ambao wanaishi maeneo mbalimbali hapa Lyamgungwe watatamani kuja kuendelea kuwekeza huku, hata kujenga makazi, kwa sababu kama mnavyojua maji na umeme ndi vitu ambavyo watu wanavikimbilia sana. Kwa hivyo umeme utakavyokuja na watu watasogea, watatamani kwenda kuja kuwekeza huku, iwe ni kwenye kilimo au kuandaa makazi ambayo kimsingi huwa yanategemea umeme na maji. Na bwana huyu tayari maji ameshatuhakikishia kwamba eneo hili maji ni mengi. Umeme ukifika maji yatakuwa mengi kiasi kwamba atalima, lakini pia maji hayo yana uwezo wa kutumika kwa matumizi mengine kwa wale watu ambao watawiwa kuja kujenga karibu na yeye au kuja kufanya kazi ambazo yeye kimsingi sasa anazifanya. Hivyo naomba sana serikali itutazame, mwekezaji huyu ni wa ndani, Na ambaye atawaibua wawekezaji wengine waje kuwekeza maeneo haya.